Elsewhere, hundreds of youths and boda boda operators have brought businesses to a complete standstill in Embu town this morning. The crowds flooded the streets to celebrate the DCP victory in a Thursday's highly contested Ol Kalou parliamentary by-election. Celebrants blocked the busy Embu-Meru highway following the announcement that DCP candidate Sami Douglas Kamau Ngotho secured the seat. Youth leaders also commended voters for defying alleged state intimidation by armed security officers, framing the outcome as a massive boost for DCP leader Rigathi Gachagua ahead of the 2027 polls.
Tunasherehekea ule ushindi ambao ulipatikana pale Nyandarua Ol Kalou constituency, na tunamwambia pongezi yule Kamau. Ametimiza, yeye ndiye mbunge wa kwanza wa chama chetu cha DCP. Wale vijana wa pale Ol Kalou waliweza kuchunga ile kura ya Ol Kalou, and the will of the people of Ol Kalou eventually prevailed. Tunataka kuwashukuru sana watu pale Ol Kalou vile walijitokeza kwa wingi na wakaamua ya kwamba hii serikali wakati wao umepitwa na wakati. Umoja wetu ndio nguvu yetu, na hakuna siku mlima itapasuliwa.